Siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama. Oh. Hey, yeah. Upo na mimi, siteketei, sigarikishwi, upo nami.
Kama mlivyoweza kusikiliza wimbo wa Angela Bernard kusema ya kwamba siteketei wala siwezi nikaangamia. Ndugu zangu wapendwa, huwezi ukateketea wala huwezi ukaangamia ukiwa na Bwana Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yako. Maana ukiwa na Yesu mambo yote yanawezekana. Yaani hata mkipitia mambo mbalimbali ambayo ni magumu na ambayo ni ya kutisha na ambayo ni ya kushangaza, lakini ukiwa na Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuangamia. Hata wachawi wafanye kiasi gani hawawezi wakafanyeje wakakuweza. Maana uko pamoja na Bwana Yesu. Ndugu zangu, ninapenda sana kuwasalimia wasikilizaji wazuri wa Jumuiya ya Kiswahili Radio, part of Jumuiya ya Kiswahili Media. Nasema kwamba pokeeni pokeeni sana salamu. Vile vile bila kumsahau sana producer wangu ambaye anaitwa kwamba Chimbugwe Susan. Nasema kwamba pokea salamu hapo ulipo Kampala. Nasema ya kwamba pokea pokea salamu. Vile vile bila kumsahau Linda Richard Masaya hapo ulipo Kampala University. Nasema ya kwamba pokea salamu. Vile vile bila kumsahau Mkasa Bernard hapo ulipo Dar es Salaam. Nasema ya kwamba pokea salamu, pokea sana salamu. Hao ni baadhi ambao nimeweza kuongea, lakini najua kwamba ni wengi sana ambao wanasikiza kipindi hiki cha Amkeni Tumwabudu Mungu. Ninasema ya kwamba pokeeni popote pale mlipo, pokeeni salamu sana na Mungu aweze kuwabariki. Jina ni lile lile, mimi huwa sibadiliki, ni Mbabazi Sara Daneil. Ninasema ya kwamba nawakaribisha kwa kipindi hiki kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki, tuweze kuwa pamoja kisha tuweze kumaliza pamoja. Najua kwamba Mungu atakubariki na kisha ataweza kukusaidia. Ngoja kwanza kwa muda mfupi tusikilize wimbo ambao unasema kwamba kwa nini.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? He? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? He? Kwa nini akina baba mnawatesa akina mama, haki zao mnawadhulumu? Mkishapata nyumba ndogo mnasahau nyumba kubwa, haki zao
Weza kusikia ya kwamba ni kwa nini wakina baba wakishapata nyumba ndogo wanasahau nyumba kubwa. Kwa kweli kwa ulimwengu wa sasa hivi wanaume wanapenda kuwa wake wa pili, na ambaye mke wa pili sio sahihi mbele za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, ukiona ya kwamba wewe ni mama, labda hiyo tukio imekutokea kwako, nasema ya kwamba mwambie Mungu akusaidie, uombe katika ndani ya ndoa yako ili Mungu wenyewe aweze kusimama yeye peke yake. Make hata hivyo sio vizuri akina baba, inatupasa kwamba akina baba muweze kuwa na hofu ya Mungu. Make ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya mambo kama ya hayo. Huwezi kuoa mke wa pili na wakati ukiwa na mke wa kwanza ambaye ndiye wa ndoa yako. Kwa hiyo cha msingi wewe wakina baba, kwa muda huu ngoja tusikie neno la Mungu kwa muda mfupi katika kitabu waraka wa Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Panasema ya kwamba Joshua alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Joshua aliweza kuomba akasimamisha mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Vile vile aliweza kuomba na baadaye mvua ikaweza kunyesha. Kwa hiyo ndugu zangu mpendwa, na unaweza ukaomba. Sijui labda mambo unayopitia mimi sifahamu unayafahamu, au shida gani unayopitia. Au labda wewe ni mama ndani ya ndoa yako, labda mume wako imefikia hatua amepata chombo kingine, amekuacha, watoto wako wanateseka, hawana chakula, hawana nini, hakuna mavazi, hakuna matumizi ndani ya nyumba. Nasema ya kwamba kama Elia aliweza kuomba akasimamisha mvua na baadaye ikanyesha, na wewe unaweza kusema kwamba Mungu, naomba unisaidie ndani ya ndoa hii. Simamisha mkono wako, ujidhihirishe kisha uweze kuonyesha mkono wako na baraka zako pia. Labda wewe ni binti, sijui mbona unapitia mambo gani unapitia, lakini cha msingi mwambie Mungu, naomba unisaidie. Labda wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi lakini unaona mambo hayaendi mbele. Wewe ni mfanyabiashara lakini mambo hayaendi mbele. Lakini cha msingi ni kwamba tunaweza mambo yote katika kufunga na kuomba. Yaani ukishafunga na kuomba mambo yote nafanyeje? Yanawezekana. Mtegemee Mungu, umuinulie Bwana Yesu Kristo macho yako, mwambie kwamba Mungu, naomba unisaidie. Kama Elia aliweza kuomba, mvua ikasimama na baadaye na mvua ikanyesha. Je, kwani Mungu mimi usiweze kunisaidia? Kwa hiyo ndugu yangu, nakusa kwamba umuombe Mungu, umtegemee Mungu, naye Mungu atakusaidia na kisha na atakupigania na atakuonyesha ukubwa wake na pia hata uweza wake. Wewe ni mama ndani ya ndoa yako, mtegemee Mungu. Usitegemee mwanadamu au mtu yoyote yule au mjomba au shangazi, hapana, bali mtegemee Mungu naye atakusaidia. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiza neno hili kuanzia mwanzo wa neno hili hadi mwisho wa neno hili. Nasema kwamba Mungu aweze kuwabariki. Kwa muda mfupi, ngoja tuweze kusikia tena wimbo na Mungu aweze kuwabariki.
Ni kama tsunami ya maji, ukuta huwezi kuzuia, lazima utabomoka. Wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango huwezi kuzuia, lazima utafunguka. Wakati wa Mungu humpata kila mtu, wekuwa na subira, andika haya kwenye shajara. Wakati wa Mungu ukikujilia, mazingira si kitu yapinge. Wakati wa Mungu ukikujilia, mwanadamu ni nani apinge? Usichoke, ngoja, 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 usichoke, ngoja ukujilie, wewe subiri tu, ngoja, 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 usichoke, ngoja ukujilie.
Yo nilisoma na maguys na washapata makazi, wanafuu wanapata fursa ya kula cha mkufu. Mimi bado nauliza kanisa waipata nafuu, ama kweli talanta itafanya nile na wakuu?
Wakati wa Mungu, je, utawahi nifikia? Baraka zangu niweze kuzipokea. Wakati wa Mungu kweli utakufikia, baraka zako uweze kuzipokea.
Nimechoka kungoja,
Usichoke, ngoja, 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 usichoke, ngoja ukujilie, wewe subiri tu, ngoja, ngoja, ngoja.
Kama mlivyoweza kusikiliza wimbo wa Paulo Clement ukisema ya kwamba wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu akishasema kwamba leo nakutendea hiki, lazima anatenda. Yaani hajalishi labda mwanadamu yeye ana mawazo gani juu ya maisha yako, lakini akisema kwamba Mungu nakutendea hiki, lazima Mungu naye anakutendea. Wakati wa Mungu akisema kwamba nakutendea, ni lazima, habadilishi. Kwa hiyo wakati wa Mungu kishafika, ni kweli na ni amina na ni kweli. Vile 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 ngoja tena tusikie tena wimbo kwa muda tena mwingine.
Oh, yeah. Hata sasa wewe ni Ebeneza, kimbilio langu, msaada wangu, umekuwa wa kutegemewa kwenye tabu yangu na huzuni yangu. Najiuliza maswali mengi kichwani, muda nikitafakari, kuna muda nashangaa, nashangaa, nashindwa kueleza. Bila wewe ningeitwa nani? Ningefanya nini? Ningekuwa wapi? Bila wewe ningeitwa nani? Ningefanya nini? Ningekuwa wapi? I just wanna say,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, Mungu wetu wewe ni mwema, hakuna mwingine aliye kama wewe. Unatoa mavumbini na kisha unainua mtu kutoka katika sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kama alivyoweza kuimba huyu Esther Nyanda kwamba wewe Mungu ni mwema, unainua na unasaidia na unakweza. Yaani Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika. Ni Mungu anayestahili sifa na upendo. Napenda sasa kuwashukuru wasikilizaji wazuri wa Jumuiya ya Kiswahili Media. Nasema ya kwamba asanteni sana kwa kipindi hiki cha Amkeni Tumwabudu Mungu. Mmeweza kuwa pamoja nami tangia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Mmeweza kuwa pamoja, nasema kwamba asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Kwa jina nabaki ni yule yule, sibadiliki, ninaitwa Mbabazi Sara Daneil, nasema kwamba asanteni, asanteni sana. Vile vile mnaweza mkatupata kwenye online, Facebook, Twitter, television hata radio. Nasema ya kwamba asanteni sana, asanteni sana. Tutapenda kuwaacha na wimbo mmoja unaosema ya kwamba nakutamani Yesu niweze kutembea na wewe. Maana ukitembea na Yesu utapata baraka na miujiza ndani ya maisha yako. Nasema kwamba asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Kwa helini.
Zaidi ya miaka bila wewe. Heri dakika moja takayo spend weponi mwako kuliko masaa bila wewe. Nakutamani Yesu.